Watu 281 wamebainika kuugua homa ya Dengue jijini Dar es Salaam, huku mtu mmoja akiripotiwa kufa katika kipindi cha miezi 3 toka Novemba mwaka jana hadi Machi. Mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Yudas Ndugile amethibitisha kupokea taarifa za wagonjwa hao kila wiki kutoka katika hospitali mbalimbali za mkoa huo. Upendo Michael anaeleza zaidi.
Dr. Yudas Ndugile amesema kuwa Dengue ni ugonjwa unaosababishwa na mbu kama ilivyo malaria na kwamba si ugonjwa wa milipuko japo kila mmoja anapaswa kuchukua tahadhari. Kufuatia hali hiyo, amewataka wananchi kuhakikisha wanafanya usafi katika mazingira yao wakati wote na kuhakikisha hakuna maji yaliyotuama ambayo ndio chanzo cha mazalia ya mbu. Kwa mujibu wa Dr. Yudas Ndugile ni kwamba taarifa za homa hiyo zimekuwa zikipokelewa kutoka katika hospitali mbalimbali za mkoa wa Dar es Salaam ikiwa ni pamoja na Mwananyamala, Kairuki na hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Eneo la kwanza la udhibiti ni kwenye upimaji. Kwa wataalamu wa maabara wameweka mkakati wa kuhakikisha kwamba tunapata vitendanishi vya kupimia wagonjwa wa dengue na kusambazwa kwenye vituo vyetu vya kutolea huduma. Lakini namba mbili, tunahakikisha kwamba elimu inatolewa kwenye jamii kupitia njia mbalimbali ikiwemo vyombo vya habari kama hivi. Lakini tatu ni kufanya upuliziaji wa viwadudu kwenye maeneo ambapo mbu wanaosababisha homa ya dengue wanazaliana. Na mkakati huo umekwisha anza kwenye maeneo ya Msasani, tutakwenda Mikocheni, tutakwenda Mwananyamala, tutakwenda Makumbusho, kwa sababu ule unalenga maeneo ambako wagonjwa wanatoka zaidi.
Mganga mkuu wa hospitali ya Kairuki amethibitisha kupokea wagonjwa wa homa ya Dengue katika hospitali hiyo.
Wengine mnakuwa mna suspect kwamba ni malaria. Ni mpaka hapo mnapokuwa mmefanya vipimo mkakuta ni malaria positive au malaria negative. Sasa kama ni malaria negative na mgonjwa bado ana temperature kali sana, kichwa kinauma sana, inabidi ujiongeze. Ukijiongeza ukipima dengue fever zikaja positive. Kwa hiyo muda wote tunapokuwa tumehisi kwamba na dengue fever tunakuwa tumemweka kwenye neti ili kuweza kumprotect, alafu na kuwa protect hawa wengine ambao wamelazwa naye wasije wakapata tatizo kama hilo. Kwa hiyo wagonjwa wamepata hizo tiba, tunashukuru Mungu mpaka sasa hivi wanaendelea vizuri. Na hivi ninavyozungumza wagonjwa ambao tumeshawapata mpaka sasa hivi ambao wana dengue fever ni wagonjwa wanne.
Awali mganga mkuu wa serikali amezungumza na Azam News kwa njia ya simu ambapo amethibitisha kuwa wamepokea taarifa za mikoa miwili, Dar es Salaam na Tanga. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.